Saidi Mwanja ni mkulima kilimo cha umwagiliaji Mangwanjuki. Kuandaa shamba nimeanza kuandaa mwezi wa 4 tarehe za mwanzoni mpaka kufikia tarehe 30 mwezi wa 4 ndio nikapanda huu mtama. Mpaka hapa tulipo leo ni tarehe 31 mwezi wa 7 umekuwa tayari, mwingine nimeanza kuvuna. Mimi nafuatilia historia ya Singida, na maana Singida kanda ya kati, Singida Dodoma. Tunashauriwa tulime mtama kwa sababu mikoa yetu sio rafiki sana kwa mvua. Wewe mtama mfupi unakomaa haraka na unapunguza njaa. Ukitegemea mahindi, mahindi sio zao rafiki kwa Singida na Dodoma kwa sababu ya uchache wa mvua na hali halisi.
Mtama ni chakula bora. Mtama hata ukila huwezi ukaona mla mtama akaongezwa damu, hata kwenda mahospitali ovyo ovyo hakuna, sababu ya ugali wa mtama. Ugali wa mtama una nguvu hata kwa uzazi, hata kwa starehe zake, unavyonukia vizuri mno na wenye nguvu na wenye uzazi bora, ambapo tangu wahenga ilikuwa wanalimaga mtama. Kwa hiyo sasa hivi kama ni mtama tumepata dawa nzuri. Sisi ni wakulima tangu wahenga, na mimi mpaka hivi ninaongea hapa nimezaliwa mwaka 41 mpaka sasa nina 84, mpaka nashukuru uzee wangu na kwenda vizuri, na nacheza utamaduni wa Tanzania kijana.
Mtama enzi za zamani, mtama watu walikuwa tunalima safi. Mtama una afya, inapunguza hata maradhi. Mimi naweza kulima kwa kujitegemea eka 2 binafsi.
Mafanikio ni makubwa sana. Ninakuwa na wateja tofauti na mahindi. Mtama watu wengi wanaupenda kwa sababu mtama una nguvu, unatumika kwa ajili ya chakula na kutengenezea mbege wale wanaotengeneza. Lakini makusudio makubwa ni chakula cha binadamu. Kwa hapa mkoani Singida kuhusiana na mtama sina shaka na soko, kwa sababu soko lipo na unatumika kwa wenyeji wanaofahamu, wanatumia kwa ajili ya chakula na matumizi mengine kama kutengeneza mbege, vinywaji nini. Leo sina wasiwasi na soko.
Kwa kweli kwenye habari ya mtama tumejisikia vizuri sana. Kwanza ukilima hata ukinyeshewa mvua moja tunatoboa, lakini mtama akipelekwa mvua mbili tayari, mvua moja tayari, ambaye tumuona kabisa hii mbegu ni nzuri sana.
Na tunaona kama hivi tunavyoona, hii ni mtama lakini ni ukame, lakini mtama ni zao linalovumilia ukame. Mbegu na mbolea tunazitegemea ziwahi ili mkulima aweze kujiandaa mapema.
Huu mtama nimepanda kwa sababu ya kujiongezea kipato. Vile vile nakuwa na shamba darasa. Mimi elimu hii nimechukua Nane Nane pale Nzuguni Dodoma. Nikaona hii elimu niliyoiona Dodoma nilete Singida, Singida Manispaa, ili nionyeshe wana Singida wenzangu nilichokiona Dodoma. Nikaona watu wanapanda mtama, kwa nini na mimi nisipande, nilete somo darasa Singida kwa wenyeji. Baada ya miaka 5 baadaye nitakuwa na maendeleo zaidi. Natarajia kuajiri vijana pamoja na kuajiri wengi kama watoto wa chuo, watoto wa shule form 4, form 6 wanakuja kujifundisha namna ya kufanya kazi, kwa sababu miamala au masomo ya mwanzoni ilikuwa kwamba wasome wapate kazi. Sasa hivi kazi hamna, usome pamoja na kujiajiri, huwezi kutegemea kuajiriwa. Wewe unawakaribisha wanafunzi form 4, form 6 waje shamba darasa, waje wajifunze. Kumbe kulima ne kujiajiri vile vile. Hatuwezi kutegemea kuajiriwa ofisi, ofisi ni chache, watu wako wengi. Huyo shamba sawa na ajira, unapata hela wala unajikimu matumizi mbalimbali. Unaona? Hela nazo za kutosha. Hapa tulipo nina kama eka 3. Nina uwezo kuongeza mpaka eka 6, eka 8. Baadaye ninalima mazao mbadala kama na vitunguu, nyanya, bamia na alizeti.